Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Sasa nadhani mtakuwa mnamkumbuka kuna mdada anaitwa Rahma. Huyu yeye voice yake na ujumbe zilisambaa sana mitandaoni mara tu baada ya habari ya kudondoka kwa ghorofa la Kariakoo siku ya tarehe 16, siku ambayo watu wengi hawawezi kusahau. Sasa Rahma aliandika hivi kwenye TikTok yake, anajiita Binti Mohamed 28. Alisema hivi: ndugu zangu wa Tanzania, na tunaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusufu, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza jiji mtaani na ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni, bosi wangu anaitwa Asha Ramazani. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah umtafute dada angu aitwaye Laila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu. Sala, nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Rahma ambaye anajiita Binti Mohamed 28 huko TikTok. Sasa pamoja na kuandika ujumbe wote huo, kumbe Rahma alikuwa anatoa taarifa za uongo kuhusu kuwepo Kariakoo. Just imagine, huko Kariakoo kwenyewe kumbe hakusogea kabisa. Rahma alikuwa nyumbani kwake na voice alirekodi pia akiwa nyumbani kwake, just imagine. Lakini kwa jinsi ambavyo aliandika ule ujumbe na kurekodi voice nitairekodi baadaye, ilionyesha yuko Kariakoo, kwamba anateseka na anakosa hewa na kwamba anakaribia kufariki. Jamani, yani ujumbe kama nilivyousoma unasikitisha sana. Sasa kumbe vyote vilivyotokea kwake ambayo alikuwa akisema vilikuwa vya uongo. Sasa Rahma huu ujumbe aliweka kwenye TikTok yake kama alivyosema, na kumbe inasemekana kuwa sio kweli, kwamba yeye kapost tu kwa ajili ya kutafuta kiki, kwa ajili ya kupata umaarufu, kwa ajili ya kutafuta followers, ambao kwa kweli imewasikitisha watu wengi sana na imegusa hisia za watu wengi. Because hii issue ni issue kubwa, sio issue ya kuchukuliwa kimasiara. Sasa Rahma aliruka live kwenye akaunti yake ya TikTok, ambapo kuna watu pia waliona wakajoin kwenye live yake, wakiwemo wadada wengine. Maana hao watu walishangaa, actually ni watu wengi walishangaa kumuona yuko live. Maana kama kweli alikuwa kwenye ile janga la Kariakoo na kakwama kwenye kifusi na akaokolewa, muda huu alitakiwa awe hospitali kama watu wengine. Sasa watu walitaka kujua Rahma anaendeleaje baada ya kupelekwa hospitali, maana ujumbe wake ulikuwa wa kusikitisha sana. Sasa kumbe mwisho wa siku Rahma alikuwa hata hayupo huko Kariakoo. So Rahma baada ya kushambuliwa na taarifa hizo za yeye kudanganya kusambaa, alijitetea na kusema kwamba simu yake iliibiwa na ambaye aliiba simu ndo alikuwa anarekodi hizo video na kuandika huo ujumbe. Sasa baada ya watu kujua issue hii kwamba Rahma kadanganya, watu wamekasirika sana. Yaani watu wamekasirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mambo ndo yako hivyo. So kumbe huyo bidada Rahma alikuwa hayupo kabisa eneo la Kariakoo, kitu ambacho kimewaumiza wengi jamani. Sio kitu kizuri, lakini kama wachache wa Tanzania ambao waliingia kwenye hiyo live walivyosema, sheria itafata mkondo wake. Jamani, tuwe serious katika haya mambo jamani. Hii issue ni kubwa sana. Watu wamepoteza maisha. Mtu unakuja unaanza kupretend kwamba upo kwenye hiyo sakata, sijui ile kifusi huko, kumbe haupo. That's very sad. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.